Beatrice Nkatha ameagwa leo nyumbani kwake katika hafla ya kiheshima iliyoandaliwa na kuhudhuriwa na viongozi kadhaa mashuhuri. Katika hotuba zao, viongozi walimsifu Nkatha kama kiongozi shupavu, mchapakazi, mwenye kujali na mpenda amani, pamoja na heshima walizotoa kwa marehemu. Viongozi hao walijadili umuhimu wa uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais, wakisema nafasi hiyo ni muhimu kwa Wakenya na pia watu kutoka Mlima Kenya.
Write a book. And if you
Now, was an honorary member and the Kenya National Union.
Profesa wa maendeleo, and she is a great lady. We are the ones who
Aje atuali.
And the spirit and how she supported each and every one of us. She also told me, when everyone is sitting down, stand out. And when everyone is standing out, be outstanding. And when everyone is outstanding, be the standard measure.
Nitaomba with a lot of humility. Ile kazi Nkatha kweli alikuwa apewe, ndio tukaweze kukumbuka hero like this lady who walked a very long journey in this country, akitusaidia serikali ya William Ruto ikaundwe. Haki tumwombee Mungu hiyo kiti irudi kwa Ingoma.
Mheshimiwa Kithure Kindiki is a professor of law, a credible citizen of this country. Na nimesikia wengine wanasema ati mteule naibu wa rais, yeye ni naibu wa rais. Itabaki tu masaa machache akule kiapo na akuwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na tunashukuru rais wetu wa Kenya ambaye ameamua ya kwamba atainua hili jamii la Tharaka Nithi, jamii ambalo liko marginalized, jamii ambalo limewachwa nyuma kabisa, kwa kuinua mtoto wetu Professor Kithure Kindiki. And I'm praying today, as even the Court of High Court, the High Court of Kenya, even the Court of Appeal, as they go about looking into these petitions and appeals, let them fast track.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Turkana Kusini ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM John Ariko Namoit.